Ndiyo, tunahubiri ukweli na ukweli unapendwa na wachache. Hata mimi pia ni miongoni mwa watu ambao napata athari ya watu kutokuwa wengi, lakini sio kwamba siwapati. Ndio maana maisha yangu yanakwenda na huduma inakwenda, sio kwamba siwapati. Nawafundisha kweli, ina watu wachache, lakini wataendelea kuwepo kwa sababu ni kweli halisi. Wengi wanapenda uongo, lakini wakupenda kweli wapo. Ukiona hawapendi, ujue wewe una matatizo na injili yako. Stefan alipigwa mawe akafa kwa sababu walipokea neno ya kwamba ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa hiyo wakajua Yesu anarudi sio muda mrefu, muda ule ule. Kwa hiyo wakawa wanakusanyika, walivyoambiwa msiache kukusanyika na kumega mkate pamoja. Watu mliosoma theolojia kama mimi mnafahamu. Wakawa wanakusanyika watu wote, watu wanaenda kazini, wanarudi pale kambini, wanaenda kazini, wanarudi kambini. Watu wanakula chakula kwa shirika, ukipata mshahara unauleta pale, unanunua kwa shirika, wanakula kwa shirika. Wewe Mungu akagundua hao hawajaelewa hekima za injili hao, akaruhusu pale kipigo kije, wapigwe wasambaratike, ili kila mmoja atapata akili huko huko ya namna Mungu anataka waishije, kwa sababu hawakuelewa hapo mwanzo. Sasa makanisa yale saba yalikufa kwa sababu walihubiri injili ile ya kale ambayo ilikuwa ina mipaka, ina limitation. Ni ile injili ambayo yani watu wengine kizazi kinachokuja hawawezi tena hata kuitumikia hiyo, hawawezi. Ngoja nikupe mfano. Ngoja nikupe mfano. Hivi mfano unahubiriwa injili. Sikiliza. Unahubiriwa injili ambayo mwanamke bila kuvaa kilemba kwake ni dhambi. Haya, amejiunga na polisi. Utasema kujiunga na polisi ni dhambi, wakati serikali yenyewe ni mali ya Mungu. Haya, kajiunga na polisi, avae kilemba au kofia? Halo, avae kilemba au kofia? Yaani ukishasubutu kuingiza sheria ndani ya injili, injili hiyo imekufa. Haitachukua muda. Angalieni makanisa yote yenye masharti, wanaodai wana masharti makali, wanadhani ndio utakatifu unajengwa na masharti makali. Oh Bwana we, Yesu aliwasamehe wa dhambi zao watu kwa neema, wala sio kwa mafundisho yenu ya kuwalazimisha watu waweze kutumikia torati, wala sio kwa kusali Jumamosi. Salini Jumamosi mpaka mnakufa, lakini haitakuja kutokea kwenye hukumu ya Mungu watu kusomewa Sabato kwamba ndio kipimo cha kwenda kuingia mbinguni. Valisheni vilemba mpaka mnakufa. Hakuna hata siku moja kwenye Biblia wala mahali patakapokuja kusimamishwa vilemba kwamba wanawake wasiovaa vilemba ndio wataingia motoni. Never. Na nyie mna ushahidi, hakuna andiko linalosema wasiovaa vilemba watakwenda motoni. Hamna. Watahukumiwa au katika kundi la wenye dhambi, wenye vilemba na wenyewe wataenda jehanamu ya moto. Si kuna tunasoma maandiko, waongo, waizi, wazinzi, walevi na nini, waabuduo sanamu, sehemu yao ni ziwa la moto. Mmeona wasiovaa vilemba pale? Mnataka mwafanye watu wajinga wajui dhambi ni nini? Mnataka kuaminisha watu ninyi ni wenye haki zaidi, wakati sikiliza, Mbarikiwa ni miongoni mwa watu waliopata athari kwa sababu ya kutokuwa na hekima katika injili yake au katika kuonya kwake. Ngoja nikupe mfano. Naomba twende pamoja. Soma Mhubiri 7:16, imeandikwa nini? Si mnapenda Biblia? Hii nayo ni Biblia hiyo, kitabu cha Mhubiri 7:16. Usiwe mwenye haki kupita kiasi, wala usijiongezee hekima mno kupita kiasi. Kwa nini ujiangamize mwenyewe? Umeiona hiyo? Umeiona hiyo? Ukijifanya mwenye haki kupita kiasi, kuishilia mbali. Ukianzisha kanisa ukawatengeneza kuwa wawe na haki kupita kiasi, kanisa hilo linakufa hivi karibuni. Sitaki kudanganya watu na injili zenu za uongo hapa.
Haya, kwenye Mhubiri 7:17, usiwe muovu kupita kiasi, wala usiwe mpumbavu, yani uwe na hekima. Kwa nini ufe kabla ya wakati wako? Mmeona hiyo? Wala msiwe waovu kupita kiasi, ili msije mkafa kabla ya wakati. Wala msiwe wenye haki kupita kiasi, msije mkafa kabla ya wakati. Mara nyingi nawaambia Mungu hawezi kutafsiriwa kwa vipimo vyenu vya injili zenu za kijinga. Mungu mipaka yake ni mikubwa kuliko tunayoijua. Nawaambieni hivi, mnafahamu kwamba sababu ya mpaka leo Yesu hajarudi, mnajua? Bado ana watu duniani, bado anaokoa watu ndani ya ulimwengu huu uliooza huu na mbaya, bado kuna watu wanaendelea kuokolewa. Hao mnaosema ati hawawezekani, bado Mungu anatupa hekima ya kuzungumza nao na kuwaokoa hivyo hivyo walivyo, na wanaokoka na wanakwenda mbinguni, maana damu ya Yesu ina nguvu kuliko maneno yenu mnayozuia watu kwamba hawataokolewa. Damu ya Yesu inasamehe dhambi za watu wote, hata hao mnaowaombea wafe, wakuu wa serikali na idara mnaosema ni waovu na mafisadi kupindukia, damu ya Yesu itawaokoa, watasamehewa na wataenda mbinguni wakifa na Yesu. Wakati nyinyi mnawalaani wafe mapema. Ni hatari sana watumishi wa Mungu wakivaa siasa, wanakuwa wajinga sana, wanakuwa wajinga, wanasahau mpaka neno. Ngoja niwape mfano. Makanisa 7 yalikufa kwa sababu ya injili za limitation, injili zinazoweka sheria ambazo haziwezi kustahimili kizazi kinachokuja. Kwa nini? Mnapohubiri injili, watu wanavaa masuruali, wanawake wanavaa masuruali, wameendelea kuvaa masuruali. Baadaye unahubiri injili inaweka limitation, alafu hao watu ni jadi yao kuvaa masuruali. Unaenda Umasaini, hutaki wavae mashuka, unaweka injili yako ya mavazi, inakwenda kwa limiti, hawataki kuamini. Ujue upumbavu wako umefanya watu wasiokoke. Yesu anaokoa wanaovaa suruali, wanawake wanaovaa suruali wanaokolewa. Yesu anaokoa watu wa aina zote, wote wanaokolewa. Au mnaona ni wapumbavu hawafai? Wanaokolewa pia. Mabaamedi wanaokolewa. Sio kwa sababu ni mabaamedi mtuletee injili ya kwamba hawasamehewi watakwenda motoni moja kwa moja. Never. Wakitubu na wenyewe wanakwenda kuokoka. Wakimpokea Yesu, ndio maana ya kutubu. Sikiliza, injili ni neema. Injili ni bure, msamaha wa dhambi bure, bila mtu kugharamia. Alafu taniambia ni lazima mtu agharamie. Nionyeshe kwenye injili panapoelezea kwamba mtu akiokoka, baada ya kuokoka, baada ya hapo atasamewa dhambi zilizopita tu, zinazofuata akisubutu kukosea anaachiwa dhambi zake zote, asamehewi tena. Tolee maandiko. Kama Yesu anawasamehe watu na bado kwa damu yake anaendelea kuwalea aliowaokoa ili wanapokosea waendelee kutakaswa, kwa nini mwahubirie injili ya uongo watu ya kwamba wewe umeokoka, kwa sababu umeokoka hukosei, huna kosa lolote? Yaani mnawatisha watu kwamba mnaishi kama malaika, watu waogope kuokoka, waone kama vile akishaingia kwenye injili anakuwa anatakiwa awe kama malaika. Matokeo yake wanaingia uoga, wanajua hawaokolewi, wanajua hakuna atakayeweza. Cheni uongo, cheni uongo. Ndani ya makanisa ya wokovu watu wanaacha dhambi, lakini wanaendelea kuwa na makosa ambayo yanatengenezwa kila itwapo leo. Yesu anaendelea kuwa mwenye rehema na kuwasamehe. Sasa nipinge haya, kataa sasa, sema Yesu aendelee kusamehe watu. Tuone Biblia yako ni Biblia gani? Kwa nini hamtaki kuhubiri ukweli? Mnataka kuhubiri uongo huko nje, ya kwamba sasa ukiokoka, ukishaokoka wewe ni malaika. Na makanisa ambayo mkisikia kwamba wana makosa kosa, kuna makosa wanaendelea kuyashughulikia, wao sio malaika, mbinguni hawaendi. Nani kawadanganya? Nani amewaloga?
Ya kwamba baada ya kumpokea Yesu mnatakiwa muishi kwa sheria. Nani kawaloga nyie? Wagalatia wapya wa kizazi hiki, nani kawaloga kuja kutupigia debe hapa? Keke, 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 keke. Sisi ni wenye haki, sisi ni wenye haki, sisi ni wenye haki. Una haki? Una haki ungefungwa, una haki ungeteswa. Maandiko yanasema ili uonekane mwenye haki ukashinde uendapo mbele ya sheria. Nimeona watu wanaendelea kusema Mbarikiwa ni mwenye haki sana, ni mkweli sana, ndio maana kafunga. Na wapeni mfano hai tena mwingine kwa mara nyingine kwa ajili ya Mbarikiwa. Mwenye haki aliyepita kiasi lazima apate penalty, lazima adhibiwe. Na muovu kupita kiasi lazima adhibiwe. Mungu ametuita kuwa na roho ya kiasi katika kila jambo, tuwe na kiasi. Sikiliza, mahubiri ya kuwawekea watu masharti magumu yalifanya makanisa 7 yamekufa, na ninaamini ya kwamba yalivyokufa makanisa yale, walivyokufa, walivyozeeka, wale watu walivyoacha lile neno, walidhani ya kwamba labda Yesu amesharudi, kumbe miaka 2000 mbele tunaendelea na watu wanaendelea kuokoka. Yaani unajua, unaanzisha kanisa lako, unaweka masharti magumu, unadhani ndio njia ya Yesu itakayokuwa imenyooka. Sasa unaweka masharti ambayo kanisa lako hakuna mtu atakayeokoka. Unaishia na watu wako ulioanza nao wawili hao mpaka mnaondoka duniani. Ndio injili hiyo. Injili ambayo sehemu nyingine inakuwa ikubaliki, sio injili ya Yesu. Injili ya Yesu, Mtume Paulo alisema alipofika kwa watu wa sheria alijifanya kwamba sio kama ni mtu ambaye ni mwenye sheria na yeye. Alipofika kwa watu wasio na sheria akajifanya kama vile hana sheria, lakini anayo sheria katika Kristo. Injili ya Yesu ni ya hekima. Mbinu za kupata watu waje kwa Yesu lazima hekima. Usijifanye kwamba wewe unamjua Mungu zaidi kuhubiri mahubiri yako yaliyo makavu kavu yasiyo na hekima, eti ukidhani eti utampendeza Mungu. Ndugu yangu, kuto kuwavutia watu kwenye injili yako pia ni ujinga. Hubiri kwa hekima, walete watu wengi kwa Yesu. Hiyo ndio akili. Wakifika kanisani wafundishe vizuri namna kukaa, tena sio kwa hofu na kuwatisha. Wafundishe kwa upendo namna ya kumtumikia Mungu na faida za kuacha dhambi. Mimi naambiaga watu, faida ya kuacha dhambi inakuwa juu yako wewe, sio kwa wengine wala sio kwa Mungu. Faida ya kuacha dhambi wewe mwenyewe inakuletea baraka, inakuletea neema, miaka mingi pamoja na kila aina ya wema. Lakini mafundisho hayo ni wale waliokuwa wamempokea Yesu, maana hawezi mtu kufundishwa kuacha dhambi wakati hajasamehewa dhambi. Lazima apokee msamaha wa dhambi, alafu afundishwe namna gani anaweza kuacha. Sio kuambiwa aache dhambi. Hakuna mtu anaweza kaacha dhambi kwa kuambiwa, bali kwa kufundishwa. Eti mtakufa, mtakufa na matumbo pasuke si nini. Mmetumwa na nani injili ya kijinga namna hiyo? Yaani mpaka mtu akisikiliza injili anasema ni kweli natamani niokoke, lakini hii staili ninayoisikiliza hapa siwezi kabisa kuokoka. Kwa nini? Haifanani na ile kwenye Biblia. Yesu alihubirije? Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu alihubirije? Kahaba akaja kumpapasa miguuni. Watu waliokuwa kama wewe wakasemaje? Wakasema ba, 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 ba. Yaani Yesu angejua huyu kahaba ni mtu mchafu, huyu mwanamke ni mkahaba mchafu sana. Yesu akawaambia ni kwa ajili ya hao nimekuja. Wewe unayo injili hiyo? Unaijua hiyo injili? Injili ambaye kahaba anampapasa Yesu, Yesu anasema muacheni huyu, ingawa ana dhambi nyingi atasamehewa. Unayo hiyo? Ama wewe una injili akija tu unaanza kumlalua kabla hajakukaribia? Kahaba akija kabla hajakukaribia unaanza kumlalua. Huo ni uoga. Ni injili ya uoga isiyo na hekima wala maarifa. Na ninakwambia makanisa 7 yalikufa kwa sababu hiyo, na makanisa mengi yaliyofunguliwa baada ya hapo yaliyokuwa na misimamo mikali yalikufa mapema, yakateketea kwa sababu yalishindwa kuchukulia hekima ya maisha ya watu waliokuwa wanaishi.
Walishindwa kuwaendea watu kwa kadri ya maisha yao wanavyoishi. Bwana Yesu asifiwe. Haya, nikwambie siri moja hapa. Kuna watu wawili hawa, wote walikuwa ni watu wenye haki. Ninyi mnaopenda kusema ukiwa mkweli unakufa haraka, sio kweli. Sio kweli. Hata ukiwa muovu pia kupita kiasi pia unakufa haraka. Hello? Hey. Hey. Mimi niko mwenyewe hapa na niko kwenye kipindi. Tuma message. Kwa hiyo wapo watu wawili ambao ni mifano bora ya kuonyesha watu hawafungwi kwa sababu ya kuonewa. Wapo wanaofungwa kwa sababu ni waovu kupita kiasi. Inawezekana kiburi chako kimekuwa kimepita kiasi, ndio maana unafungwa, wala sio kwa sababu unasema ukweli. Mbona wengi tunasema ukweli? Ukikosa hekima pia ni dhambi. Ukikosa hekima ni dhambi. Ndiyo. Ngoja nikupe mifano bora hapa itakufundisha. Alikuwepo nabii mmoja anaitwa Yohana Mbatizaji, na nafikiri mnamfahamu. Yohana Mbatizaji alikatwa kichwa, aliuawa kwa kuchinjwa na Herode, kwa sababu alimkemea Herode akimwambia, kwa nini umeoa mke wa ndugu yako? Watu wote mnafahamu kuoa mke wa mtu ni uzinzi. Si mnafahamu kuoa mke wa mtu ni uzinzi? Kwa hiyo akawa ameoa mke wa ndugu yake. Na sasa kwa kusema hivyo alipeleka maneno yake katika hali ya kukosa hekima. Kwa sababu alikosa hekima katika kupeleka, yeye akageuka kuwa kondoo wa kafara, akaingia katika kundi la waliokufa kwa ajili ya Injili. Na hiyo ni kwa sababu ya kukosa hekima. Nisikilize. Kwa nini najua kwamba Yohana hakumweleza kwa hekima mfalme? Yohana alikuwa mkali. Yohana alikuwa mkali, ndio maana alimweleza kwa ukali. Na yule ni mfalme, hakupaswa kueleza kwa ukali. Biblia inatufundisha hekima. Kwa hiyo aliuawa Yohana kwa sababu alikosa hekima, akasema maneno ambayo maneno yale yalimuudhi mfalme. Angemwambia kwa hekima asingekufa. Kwa nini? Yupo mwingine mwenye dhambi kama hiyo, alikumbana na nabii kama huyo na hakufa, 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 hakufa. Badala yake alimsaidia yule mfalme. Ngoja nikupe mfano mwingine. Samueli alikumbana na mfalme mwingine aliyeoa mke wa mtu, yaani Daudi alioa mke wa Uria, na wote mnajua. Lakini Daudi alipomwendea Samueli ambaye ni nabii kama vile Yohana, alipomwendea Daudi, alimwendea akijua huyu ni mfalme, siwezi kwenda kumfokea, siwezi kwenda kumkaripia. Muwage na hekima za Biblia. Kabla hujaijua Biblia, acha kuhubiri. Utakufa mapema, utaacha watu hawajaokolewa. Hivi kwa mfano Mungu sasa kama amekuacha dunia nzima ndio wewe mwenye haki, unashindwa kutumia hekima kuendelea kuhubiri, unahubiri kipumbavu mpaka unakufa mapema, unaacha kazi ya Mungu. Utasifiwa na nani wewe? Mungu atakupa tuzo kwa sababu umekufa mapema? Watu watapata tuzo kwa sababu wametumia akili nyingi na mbinu na hekima kuwaleta watu wengi kwa Yesu, sio kwa sababu eti umesema ukweli ukafa. Muwe na akili, muwe na akili. Samueli alimwendea Daudi, akamwambia Daudi ya kwamba, Daudi, nataka nikupe habari kutoka kwa Bwana. Daudi akamwambia ndiyo. Akamwambia yuko mgeni, mtu mmoja, yupo mtu mmoja ametembelewa na wageni. Alipotembelewa na wageni, akapaswa awachinjie nyama, awachinjie kondoo. Na mtu huyo aliyetembelewa na wageni, badala ya kuchinja kondoo wake ambao ni wengi, yeye akachukua kondoo wa jirani yake. Kondoo mwenyewe alikuwa ni mmoja, akamchinja kwa ajili ya wageni wake. Je, Daudi mfalme, mfalme, unadhani mtu huyu Amefanya jambo la busara na angestahili apewe tuzo ama adhabu? Daudi akasema huyo mtu anapaswa apate adhabu kali sana. Oh, haleluya! Napenda sana hekima ya Samueli. Akamwambia, mtu mwenyewe, e mfalme, ni wewe Daudi. Umeona jinsi ambavyo Samueli alimconfront Daudi na Yohana alivyomconfront Herode kwa dhambi ile ile, lakini kwa njia mbili tofauti. Sasa leo wewe unapowakemea viongozi wa nchi katika hali ya Yohana, unataka usiuawe, unataka usifungwe, wakati umechagua mwenyewe njia ya Yohana. Acheni uongo, sio wanaofungwa ndio wa kweli. Samueli alikuwa mkweli na hajawahi kuteswa kwa ajili ya ukweli wake. Tena alikuwa mwenye haki na hajawahi kuteswa kwa ajili ya haki yake. Kwa hiyo tupo wenye haki na wakweli tusioteswa, kwa kuwa tumechagua kuhubiri kwa hekima. Tutaenda na hali inavyokwenda na tutawaleta kwa Yesu na watu wataokoka na kumjua Mungu bila madhara yoyote kwa kutupata sisi. Na ikiwa yatatupata, yatupate kwa sababu ya kumhubiri Yesu, sio kwa sababu ya kuwatukana wafalme, sio kwa sababu ya kuwadharau wafalme. Never. Maana kumdharau mfalme, kumtukana mfalme, kumfokea mfalme, zote ni dhambi, hata kama amefanya kosa. Nadhani unaongezeka, naona unaongezeka hekima kidogo. Kanisa la mhubiri yoyote ambaye hajui jinsi ya kutengeneza kanisa kwenye mfumo wa Yesu Kristo haliwezi kudumu, litakufa kabla Yesu hajarudi. Walivyokufa wale watu ambao walikuwa makanisa saba, walivyoisha, hawakupata watu walioipokea injili yao, kwa sababu injili yao ilijaa utata. Watu walifikiria wakiingia wataishije. Ni injili ambayo ina vikwazo, injili ambayo ina vizuizi, inaonekana ngumu. Yani mtu kuweza kuishi ndani ya hiyo injili inakuwa ni taabu. Mungu hajawaita watu waokoke ili waishi maisha ya shida. Never. Injili ni neema. Wayahudi wenyewe waliopewa torati hawakupewa torati wakaishi kwa shida. Walikuwa wakitenda dhambi, wamepewa taratibu, wanaenda kuchukua kondoo, wanachinja, dhambi inaondoka. Waliishi hivyo, ingawa waliasi hata hiyo torati yenyewe, waliasi hata hiyo sabato yenyewe. Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Kama unahubiri kila alichohubiri Yesu, kanisa litakuwepo mpaka Yesu anarudi. Hilo kanisa lako na dhehebu lako. Kama unahubiri mfumo wa kwako mwenyewe wa kichwani kwako usiofanana na ule wa Kristo, I'm telling you, maisha yako na kanisa lako mtaishia hivi karibuni na litasambaratika na kufa kabisa. Nimeshatoa dawa, nimetoa hekima, wenye hekima watapona, wajinga wataendelea kuwa wajinga. Nabii wa ishara Tanzania, jifunze kwa Yohana ambaye alikuwa ajitoa kuwa kondoo wa kafara. Hubiri injili ya Yohana ufe haraka. Hubiri injili aliyohubiri Samueli, uishi maisha yako salama. Na Yesu hajawahi kufa kwa ajili ya kusema ukweli. Wewe hawajawahi kumuua Yesu kwa ajili ya kusema ukweli. Fuatilia vizuri injili utaelewa. Yesu aliuawa kwa sababu ya dhambi. Mungu aliamuru auawe kwa sababu ya dhambi. Dhambi maana yake watu walikuwa hawapendi haki. Kwa hiyo Yesu alikuwa anahubiri haki, na ile haki ilimsababisha afe kwa kuwa ndio mpango. Hakuuawa kwa sababu eti alihubiri haki. No, aliuawa kwa sababu ilikuwa anatakiwa kufa kwa ajili ya neno la Mungu. Sijui unaelewa? Mitume waliuawa na wengine hawakuuawa. Waliouawa waliuawa kwa sababu walihubiri maeneo ambayo watu walikuwa hawataki injili. Ndio maana nikasema kama utauawa eneo ambalo watu hawataki injili, umekufa kwa ajili ya Kristo. Sasa Tanzania hapa unateswa na nini wakati injili inaruhusiwa? Ukiona Tanzania unateswa, Hapa kwa ajili ya Injili. We ni mkorofi, hujui kuishi na watu, umekosa hekima. Sasa Tanzania ushindwe kuhubiri, Uarabuni utahubiri? Injili yako haifanani na ya Yesu. Mbona Yesu alihubiri muda wake uliokamilika akamaliza, na ndio akafa kwa ajili ya dhambi, sio kwa ajili ya Injili, sio kwa ajili ya kuhubiri. Alikufa kwa ajili ya dhambi za watu. Kwa hiyo wewe utaamua mwenyewe uliweke kanisa lako katika mfumo wa Yohana, wahubirie watu mahubiri yako ya ukali na sheria zako kali, ili ufe haraka na kanisa lako lisambaratike na watu wao ulionao, ama kanisa lako lidumu, Yesu akiendelea kuokoa watu mpaka atakaporudi. Ni wewe mwenyewe utatumia njia ya Samueli ya kutumia hekima katika huduma zako, ama utatumia njia ya kwa confront watu kwa ukali, kwa hasira, kuonyesha wewe una Mungu zaidi ili wakuue mapema. Ni wewe mwenyewe. Tumieni hekima. Kanisa la kwanza, makanisa saba yalisambaratika kwa sababu yalipenda kufundisha mafundisho ambayo sio endelevu, mafundisho ambayo watu wapya wanapokuja hawawezi kuyastahimili, kuyaishi. Wanashindwa kuyaishi, mafundisho ambayo ni magumu kuyaishi. Na nani amekwambia Mungu anatuhubiria Injili ili tuishi maisha ya ugumu? Wapi? Sio kweli. Injili inataka watu wafanikiwe, watu warizike, wawe na uwezo, wawe na hela, wasaidie na wengine. Injili tangu Torati, Torati haifurahii watu kuwa maskini. Inataka watu wawe na nguvu ya kupata utajiri, watu wawe na hekima, watu wawe na furaha, watu wawe na maisha kama kawaida. Sio watu waishi kwa mateso, bali katikati ya watu wawepo watu wachache waliojitoa wenyewe kuteseka kwa ajili ya watu. Na ukiwa umeitwa kujitesa kwa ajili ya watu, usilazimishe watu wote kuwa kama wewe. Sio kila mtu ameitwa ateseke kwa ajili ya watu. Mwingine ameitwa ateseke kwa ajili ya maisha yake ya kiimani. Atasimamia maisha yake ya kiimani, sio kwa ajili ya watu. Kama umeitwa uteseke kwa ajili ya watu, usitake kujiona mwenye haki kuliko wengine wasioteseka kwa ajili ya watu. Wote wana haki, tena haki inafanana. Anayetoa haki ni Mungu, wala huwezi kujipa haki mwenyewe. Huna haki wewe, huna lolote, huna chochote, hamna haki yoyote. Haki yote inatoka kwa Mungu. Yaani Mungu asipokupa haki, huna haki. Sitaki kudanganya watu, mimi mwenye haki, mwenye haki kuliko wote. Hakuna mwenye haki kuliko wote. Wote waliompata Yesu wakamwamini kuwa Bwana na Mwokozi wana haki. Mungu akubariki sana. Nabii wa Ishara Tanzania, karibuni kwa ajili ya mafundisho. Tuko Mbezi kwa Hakimu hapa hapa Dar es Salaam, na zaidi ya yote kwa ajili ya kujua maisha yako yana tatizo na nini. Namba ya simu ni 0715 64 51 50. Nabii wa Ishara Tanzania. Mungu akubariki sana.